Maamuzi ambayo niliyoyaamua kwa sasa, naona ni bora nihame nyumbani. Nimeamua kutafuta chumba ili nikaanzishe maisha yangu.
Mwanangu Sarafi, matatizo hayakimbii. Changamoto ukizikuta mwanamume usizikimbie. Utafute suluhu, sio kukimbia nyumba. Tungekuwa tumekimbia zamani sisi, toka sasa tunapata tungekosha kimbia zamani. Lakini tumesema matatizo tunakabili sisi, tunakabiliana. Wewe sasa atakapokuja babako safari hii, mweleze kama atakuruhusu kukimbia nyumba. Hatutasema. Baba, matatizo hayakimbiwi. Utafute suluhu mwenyewe, sio kukimbia nyumba.
Sawa. Nashukuru kwa ushauri wako.
Baba, mimi ndio maana nakupenda mwanangu. Kwa sababu ukija hapo unaposhauri unakuwa unanifahamu upesi. Baba, karibu sana, asante sana.
Asante.
Karibu sana mwanangu. Serafi, welcome again.
Thank you.
Bibi, kama nilivyokuambia, mimi ndo naondoka. Nyumba hii iweke safi. Sijakuta nyumba chafu na milango sikumfunga. Dunia imeharibika.
Mama, kumbe unataka kuondoka hata bila kuniambia?
Nikwambie kama nani?
Na unarudi saa ngapi huko?
Hayakuhusu. Kwani wewe mume wangu
Alafu Amina atakubomoa.
umbomoe? Mimi ndo nilikwambia hayakuhusu. Nibomoe mimi kama bomoaji. Nibonde mimi, wewe si mmondaji?
Lakini mama, kumbuka nami pia ni mwanao, unajua. Nathamini uwepo wako. Sitamani likufike baya la aina yoyote ile. Na ndio maana najaribu kufuatilia nyendo zako. Hii ni kwa ajili ya usalama wako tu mama.